Swala ya wao kuwa mabingwa Tanzania ili kuonyesha ukubwa yao ilikuwa ni pia kufanya vizuri international. Wai wanafanya vizuri ndani alafu nje wanakuwa ya four.
Kwamba kuna kuwaga kuna fluke au figisu figisu kwenye ushindi.
Kuna figisu.
Kwa hiyo Simba ikienda mbele inaenda kucheza mchezo ambao unachezeshwa kwa haki.
Yes. Ukiona ulikuwa ya kwanza mwenye darasa yenu alafu mkashindana darasa nyingine uja wa kwanza, manake wewe
Kwa mjanja mjanja.
mjanja mjanja au masomo ya nje magumu. Alafu yule ambaye alikuwa unamwona kama anafeli ndio anaongoza. Ilifeli.
Na dhaifu. Kwa hiyo kwa kauli yako kwamba washabiki wa Simba wajipige kifua kwamba bado hatujapoteza kitu kwenye usajili.
Huu msimu tunasema tunajenga timu. Tumekamata nafasi ya pili. Msimu uliopita tulikuwa nafasi ya tatu, leo tuko moto ya pili, tukiwa tunajenga timu. Tumefika finali ambayo walitamba haitakuwa ya kutokea hivi karibuni timu ya Tanzania kufika finali.
Na ikiwa inatengeneza timu, na maana haina kikosi imara bado.
Ikiwa badala yake ndani ya miezi kabla hata ya mwaka Simba imeingia finali. Walisema miaka nyingi.
Sasa hapa
Finali tumeingia pale. Leo Simba hivi Africa 1 2 3 4 5.
ya tano. Na kwenye michuano hii ya international haianzii
Hata mtu atuansi.
chekechea.
Huku shule yani walimu wamekaa wameangalia sasa yule mtoto aanze kabisa aende darasa ya kwanza. Hizi ma negative mani Za level na ete ndio sisi. Alafu tena wanasema eti oh, mkubwa juu ya Simba juu ya nini?
Kwa hiyo Yanga wana kitu cha kujifunza Simba.
Na wanajifunza mpaka leo.
Kweli? Unadhani Yanga wanatakiwa wajifunze kipi hasa ikiwa wao ni mabingwa mfululizo hapa na wameipiga Simba mfululizo?
Swala ya wao kuwa mabingwa Tanzania ili kuonyesha ukubwa yao ilikuwa ni pia kufanya vizuri international. Wai wanafanya vizuri ndani alafu nje wanakuwa ya four.
Kwamba kuna kuwaga kuna fluke au figisu figisu kwenye ushindi.
Kuna figisu.
Kwa hiyo Simba ikienda mbele inaenda kucheza mchezo ambao unachezeshwa kwa haki.
Yes. Ukiona ulikuwa ya kwanza mwenye darasa yenu alafu mkashindana darasa nyingine uja wa kwanza, manake wewe
Kwa mjanja mjanja.
mjanja mjanja au masomo ya nje magumu. Alafu yule ambaye alikuwa unamwona kama anafeli ndio anaongoza. Sasa tu yule wewe ni mtoto wa mwalimu unapewa majibu.
Bwana, hii ni Life Mixtape, niko na MC Petit. Tuje tuangalie hapa kinachoendelea kwa usajili. Sasa hivi kuna tetesi nyingi sana. Tunaona tetesi zinakaribia kuleta taarifa halisi kwamba Shabalala tayari amesajili Yanga. Endapo hizi tetesi zikawa zina ukweli, wewe kama mshabiki na mpenzi wa Simba unazungumziaje usajili huo?
Shabalala kwenda Yanga haitashangaza sana kwa sababu Yanga amekuwa na utamaduni. Amuna, na narudia tena, Yanga haiwezi na haina uwezo ya kuchukua mchezaji ndani ya Simba. Simba akiwa bado anamhitaji. Ila Simba ina uwezo wa kuchukua mchezaji ndani ya Yanga, Simba ikiwa anamhitaji. Tulifanya kwa Morrison mpaka leo hajaweza fanya comeback.
Kivipi hapo? Na kwa Ngoma nasikia ilikuwa hivyo, mliwanyang'anya pap.
Na airport, pale airport walishaanza promo ya Ngoma, jezi namba 6 ya moto. Watu wamechukua pale airport.
Ukampeleka.
Ngoma yeye alimpigia simu mchezaji ambaye anacheza Yanga akamwambia bwana kuna Simba alafu Yanga wananitaka, lakini naona Simba nao pia wanasema wananitaka. Mchezaji wa Yanga alimwambia nenda Simba. Huku kwetu panayo mieyusho. Alipogundulika alifukuzwa yule mchezaji akiwa na kiwango ya juu.
Watu watamtafuta kichwani, watajua ni nani.
Alitoa kodi kwa Ngoma, nenda kule. Wale wanajielewa kuanzia uongozi yao na nini. Nenda.
Na wewe hukuwahi kuwa na mahusiano ya karibu na Donald Ngoma? So unaona watu wa jamii ya upande wa huko
Fabrice jamaa wangu sana. Hoja Ngoma ndio mchezaji ambaye alikuwa anacheza ligi ya Tanzania, ni tajiri.
Kweli?
Ngoma ashawaicheza match bonus akachukua dola 300,000 peke yake
Wapi huko?
akiwa Arabuni. Milioni 600 bonus tajiri anamupatia yayo. Ngoma ndo mchezaji ambaye familia yake, mke, watoto wanaishi Paris.
Ufaransa.
Simba anampatia tiketi ya season, anaenda nyumbani. Likizo ya wiki 2, Ngoma anaenda Ngoma ndo mchezaji ana nyumba Casablanca, mji mkubwa Morocco.
Ufaransa.
Fabrice Luamba Ngoma alimetre. Mimi namuitaga mwana poto,
Mtoto wa mfalme. Mwana poto ni nani?
mtoto ya Ulaya.
Mtoto wa Ulaya. Poto ni Ulaya.
Ulaya. Ezaye moko mususu ezate. Aliona sasa pia na zile mabarua alimutisha Ngoma. Hajakaa kidogo kuna timu, kuna barua kutoka FIFA. Nataka lipe madeni.
Alipe.
Sasa kama tu madeni ya dola ngapi hizi timu ina dola 50,000 timu inadaiwa. Sasa mimi itaweza nilisha mtu ambaye nakala Ulaya. Ulaya kule luku tu umeme ya mwezi milioni 200 ya Tanzania.
Tayari sana. Bwana, hayo mambo ulikuwa huyajui.
Miaka 2 Fabrice amekaa, hujaisikia hata siku amelalamika Simba mbona mshahara mbona nini.
Na nafikiri ni mchezaji ambaye pia alikuwa anaipenda Simba na anaipenda Simba hadi sasa hivi kwa sababu na ana hekima hali ya juu.
Mpaka
Nishaona moments kadhaa akiwa anatuliza dhoruba kwa washabiki wa Simba na nini, na yeye pia nisha kumsikia kwa mdomo wake akitamka kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawachezi kwa moyo kwa ajili ya timu.
mimi kuna match tulikuwa tulichezea Zanzibar, Simba na Stellenbosch, tulishinda.
Moja.
Nakutana na Ngoma mwenye boti. Ananiambia Peti. Yule jamaa ananiambia ni Berkane anashindaje goli? Sasa Berkane hii match yake alishinda goli 4. Sisi tunashindwa. Mimi nakwambia sisi tunaenda finali. Ananiambia. Sasa muda huo watu wana Simba wamekata tamaa, maneno nyingi kama unakumbuka, watu wapinzani wa sasa safari ndio imeishia pale Zanzibar, South tunaenda kufa, lakini aliniambia sisi tunaenda Zela, na kweli Simba tumeenda, tumefika finali.
Kwa hiyo tunamtakia
Na kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango ya juu sana pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
ni yeye. Kwa hiyo tumtakie baraka, hatumdai wana Simba. Wanasema washabiki wa Simba hatumdai wana Simba.
Na Ngoma tutarajie kuna timu yote ya Uarabuni.
Ataenda. Aha.